My Legacy tuko wilaya ya Kinondoni na kazi yetu kubwa na mission ni kujaribu kupunguza umaskini uliokithiri kwenye jamii zetu kupitia kuwezesha makundi mbalimbali kama wanawake na vijana. Na kwa mwaka huu tumekuwa tukitekeleza mradi wa WASH ambao unatekelezwa kwa mashuleni lakini pia na kwenye jamii. Na kupitia utekelezaji wa mradi huo tunahamasisha zaidi wanajamii waweze kujitolea kusudi waweze kupunguza matatizo mbalimbali ambayo yako kwenye jamii. Kwa wiki iliyopita tulikuwa soko la Kunduchi ambapo tuliwezesha upandaji wa miti, na kwa wiki hii tuko soko la Kawe ambapo tunahamasisha wanajamii wa soko hili waweze kujitolea kuweza kupunguza uchafu ambao uko hapa sokoni, kwa sababu tunaamini wanaoathirika zaidi sio serikali wala sio watu wengine kutoka nje, ni wanajamii wao wenyewe, na hawezi kusubiria serikali moja kwa moja kusudi iweze kuja kuwapunguzia athari ambazo zinatokana na uchafu. Kwa hiyo tuko hapa tunahamasisha wanajamii, lakini pia na uongozi wa sehemu hii kusudi waendelee kuhamasisha wanajamii wengine kujitolea kufanya usafi ili kusudi waweze kupunguza matatizo mbalimbali ambayo yanatokana na masuala ya uchafu hapa sokoni. Ninachoomba serikali na kwa wananchi kwa ujumla, kwanza serikali iweze kusikiliza wadau, kama sisi ambao kwanza tunajitolea kuhamasisha wanajamii waweze kujitolea, lakini pia waweze kuangalia sehemu mbalimbali ambapo kuna changamoto kama hizi ili kusudi wao waweke mkono wao, na tunaamini wakishaweka mkono basi wanajamii wao wenyewe wataamka na kuweza kuanzisha initiative zao wenyewe kuweza kupunguza matatizo. Na kwa wanajamii tunahamasisha zaidi waendelee kujitolea kusudi, kwa sababu wanaoathirika zaidi sio serikali wala sio wadau, ni wanajamii wenyewe wa sehemu husika. Kwa mfano hapa sehemu soko la Kawe, kama ikitokea mlipuko wa magonjwa, wanaoathirika ni wanajamii wa soko hili. Kwa hiyo tunahamasisha wanajamii waendelee kujitolea kwenye maeneo yao kuweza kurespondi tatizo ambalo lipo. Kwa mfano kama hakuna miti, kama hivi, kama kuna uchafu, kusudi sasa waweze kuepukana matatizo mbalimbali ambayo yanatokana na changamoto ambayo iko katika eneo hilo.
My Legacy wamekuwa wakitugia ushirikiano mkubwa sana hasa kwenye idara hii ya afya. Kuanzia hata kipindi kile cha Uviko 19 walikuwa sambamba sana na sisi kwa kutupatia vifaa vya usafi, lakini pia sabuni na kadhalika. Na leo hii wanapokuja kutuongezea msukumo wa kuja kushiriki kwenye suala la usafi wa Jumamosi, kwetu limetuamsha sana, na hii itatusaidia na sisi kuendeleza msukumo huu kufanya usafi huu wa kila Jumamosi kama ambavyo serikali yetu pia huwa inatutaka tufanye usafi huo kila Jumamosi. Lakini kupitia hii My Legacy leo ni kama wametuongezea chachu zaidi, na sasa hivi pia tutawatangazia pia wananchi kuwahimiza jambo hili liendelee kuwa endelevu na watu wajitokeze sana tunapotangaza kufanya jambo hili la usafi, kwa sababu kama jirani anakuona unatakiwa kufanya A alafu wewe huwezi kufanya hicho kitu, kwa ujumla itakuwa tatizo nalo wewe.
My Legacy wamekuja kushirikiana na sisi kufanya usafi, kwa sababu usafi unaficha umaskini, usafi ni afya, usafi pia huwa unaleta maendeleo, kwa sababu mnapopata mlipuko wa maradhi yanayohusiana na masuala ya uchafu, kitu chochote hamwezi kufanya. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wananchi wangu, tuendelee kushirikiana kuhakikisha soko letu la Kawe linaendelea kuwa safi, na pia tunawaomba sana manispaa waendelee kutuboreshea soko letu liendelee kuwa zaidi ya hapa, kwa sababu wananchi wanalitegemea sana na soko linategemewa karibu kata 4 wanakuja kupata mahitaji yao hapa, ni soko kubwa. Kwa hiyo tuwashukuru sana My Legacy kwa kuendelea kujitokeza kwao, kujitolea kwenye masuala ya miti tunapanda, kwenye usafi tunapanda. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Tunawashukuru waliokuja kuhamasisha kuhusu usafi leo siku ya Jumamosi tarehe 2. Kwa hiyo tunaomba uhamasishaji huu uendelee, sio kwa hawa tu, wengine wanaotusikiliza na wanaotuona.